Na Kenya ina asilimia 73 pekee ya watu wanaopata huduma za msingi za maji, huku asilimia 31 pekee wakipata huduma za maji safi zinazosimamiwa kwa njia salama. Kulingana na wataalamu, bila hatua za haraka kuratibiwa na kuchukuliwa, Kenya huenda ikakabiliwa na hatari ya kushindwa kuwafikia lengo la sita la maendeleo endelevu ambalo ni maji safi na usafi wa mazingira kwa wote. Imebainika kuwa kuna hitaji kubwa la uhifadhi wa teknolojia, miundo msingi ya ubunifu na ufadhili vilevile na ubunifu wa njia ya endelevu za suluhu ya maji, huku usafi wa mazingira na hali ya hewa ikiwa imepewa kipaumbele. Haya yalizungumzwa kwenye mkutano wa kujadili kauli mbiu ya mkutano mkuu wa maji na usafi utakaofanyika Mombasa mwezi Juni.
To be very unique because we are focusing on smart utilities. As it has been said, we have always been focusing on traditional methods of financing. We are past that, and we expect as utilities to think outside the box or even throw away the box for the purposes of ensuring that we get enough resources to propel this country to the next level.
This is the opportunity to change the way and adapt to the new realities, such that us WSPs will be able now to adapt at lower cost and survive on our own.
We all have individual stories. We have all achieved individual milestones, but we have never documented them as a WASH sector. And we have taken up the challenge as WASPA to do this, to document all these legacies, to do this book for posterity purposes, so that even 20 years, 30 years from now, Njambi might not be here, our chair might not be in the WASH sector, but your story will be part of that book. That book will be there for years and decades to come.